Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, FAO Tanzania yaonesha kivitendo faida za kuwa na mifumo bora ya chakula kupitia viazi lishe. Wanafunzi na wakulima wafurahia. Na katika mashinani tunakwenda nchini Yemen. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya tarehe 20 mwezi Septemba mwaka wa 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube na hali kadhalika katika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo, na kama ilivyo ada ya siku ya Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, tukimulika jinsi Umoja wa Mataifa unachagiza mashinani mifumo endelevu ya chakula, ikiwa ni kuelekea mkutano wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani, kuhusu mifumo ya chakula. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehojiwa na Assumpta Massoi wa idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa na kusema pengo la chanjo katika nchi maskini hususan barani Afrika linatishia usalama wa dunia nzima.
Well, as I said, we need a global vaccination plan.
Kama nilivyosema, tunahitaji mpango wa chanjo wa dunia na tunahitaji kuleta pamoja wazalishaji wa chanjo na wale wanaoweza kuzalisha chanjo hizo na kuongeza maradufu usambazaji sawia.
And double production and have an equitable This has been really our appeal. Unfortunately, not yet met.
Hili limekuwa ombi langu la kila wakati na bahati mbaya halijatimizwa.
And the result is what you said. I mean, my country that has been very successful is now 80% of the population In Africa, as you mentioned, there are countries with less than 2%.
Na matokeo yake ni kama ulivyosema, nchi yangu imefanikiwa kuchanja 80% ya wananchi wake. Barani Afrika kama ulivyosema ni chini ya 2% tu.
And the problem is this virus is spreading like wildfire in the global south, and spreading like wildfire, it is mutating, it is changing.
Na tatizo katika nchi za kusini, virusi vinasambaa kama moto wa nyikani, vinabadilika, na kuna hatari moja ya hii minyumbuliko inaweza kuwa sugu kwa chanjo za sasa.
And there is a risk that at a certain moment one of these mutations will bring a virus that is able to resist the vaccines that now are applied.
Na siku hiyo hakuna atakayekuwa salama nchi za kusini au za kaskazini, hata katika nchi ambazo kila mtu amechanjwa.
And in that day, nobody will be safe, in the south and in the north, not even in the countries where everybody was vaccinated.
Kwa hiyo hii ndio sababu ya kuelewa kuwa kipaumbele kila mtu achanjwe, na ndio maana tunaomba kila hatua zichukuliwe kuhakikisha 70% ya watu duniani wanakuwa wamechanjwa kufikia katikati ya mwaka ujao.
So this is a reason to understand that the priority must be to vaccinate everybody everywhere. And that is why we made an appeal for
70% ya uwiano, sio 1% kwingineko na 20% kwingineko.
way, not 100% in one place and 20% in another.
Kikundi cha wanamuziki cha BTS kutoka nchini Korea Kusini, ambao pia ni mabalozi wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs, hii leo asubuhi katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, wametumbuiza wakati wa tukio maalum la malengo hayo, tukio lililohudhuriwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na viongozi mbalimbali. Matangazo ya tukio hilo yamerushwa mubashara katika vyombo mbalimbali vya Umoja wa Mataifa ikiwemo mitandao ya kijamii ya Twitter na YouTube, ambapo pamoja na mambo mengine imetolewa taarifa ya utekelezaji wa SDGs duniani kote, ambapo janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 limeonyesha kuathiri kwa kiasi kikubwa maendeleo chanya ulimwenguni. Na mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni Dr. Tedros Ghebreyesus yuko nchini Afghanistan kwa ziara maalum ya kuangalia namna bora wanavyoweza kuwasaidia wa Afghanistan baada ya Taliban kuchukua uongozi. Katika ziara yake hiyo, Dr. Tedros anatarajia kukutana na kufanya mazungumzo na wafanyakazi wa WHO walioko nchini humo, kutembelea vituo vya afya, kuzungumza na watoa huduma pamoja na kukutana na uongozi wa Taliban. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tunakwenda mashinani kumulika kilio cha mkimbizi wa ndani wakati huu ambapo kuna COVID-19 na mashambulizi nchini humo. Tafadhali baki nami.
Mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 76 umewadia.
Mijadala ya ngazi ya juu ni kuanzia Septemba 20 hadi Septemba 28.
Usikose mada moto moto,
Ufadhili kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi, miaka 20 ya azimio la Durban, mifumo ya chakula.
Pia nishati, masuala ya nyuklia na tukio la kumbukumbu ya miaka 60 ya Dag Hammarskjöld.
Na zaidi ya yote ni hotuba za viongozi wa nchi 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa.
Usibanduke katika wavuti wetu wa news.un.org/sw
na chaneli yetu ya YouTube na Twitter @HabarizaUN.
Habarika na habari za kimataifa, mtazamo wa kiutu.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni ule wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, tarehe 23 mwezi huu wa Septemba mwaka huu wa 2021, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ameitisha mkutano wa ngazi ya juu wa viongozi wa nchi 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa kujadili na kupitisha maamuzi kuhusu mifumo endelevu ya chakula. Hii ni kwa kutambua kuwa kuna mnyororo mzima kuanzia mbegu ya zao la chakula inapooteshwa shambani Hadi inapomfikia mlaji mezani. Umoja wa Mataifa unataka hatua sahihi ili zao linapotoka shambani sio tu liongezwe thamani, bali pia limfikie mlaji katika njia bora zaidi na manufaa mapana zaidi ya kiafya na kiuchumi. Ndio maana nchini Tanzania tayari Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la chakula na kilimo duniani FAO limekuwa likitoa mafunzo kuhusu viazi lishe, na sasa matunda ni dhahiri kuanzia kwa watoto hadi watu wazima. Ni kwa vipi basi? Ungana na Assumpta Massoi katika simulizi hii.
Wanafunzi mmefurahia? Mmekula nini na nini? Piga kelele kwao.
Ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Bogwe katika halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma nchini Tanzania, wakidhihirisha furaha yao baada ya kuonja mazao ya viazi lishe na kujibu wito wa mwalimu wao alipowataka washangilie viazi lishe. Wanafunzi hao ni miongoni mwa wanufaika wa mafunzo yaliyotolewa kwa wakulima, wanafunzi, maafisa ugani wa kilimo na lishe kwa kushirikiana na watafiti kutoka kituo cha utafiti cha Tumbi Tabora kwa ufadhili wa FAO kupitia mradi wa pamoja wa Kigoma KJP, mafunzo ya matumizi mbalimbali ya viazi lishe. Viazi lishe vimeanza kupata umaarufu mkoani Kigoma baada ya FAO kuanzisha uzalishaji wa mbegu za viazi hivyo kwa kushirikiana na kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa ya Kanimbwa ya mkoani Kigoma. Mafunzo yalianzia darasani,
Kinaongeza damu. Halafu kwa ajili ya kipato, kile kiazi hakina msimu rasmi wa kulima. Kila wakati unapohitaji kukilima unaweza ukakipanda bondeni. Wakati wa masika unaweza ukapanda nchi kavu. Ni kilimo biashara pia, pamoja na kwamba ni lishe, pia ni kilimo biashara.
kisha kivitendo kwa kupika viazi hivyo katika aina mbalimbali. Adrofina Yohana ambaye ni mkulima kiongozi akafunguka.
Kwanza kabisa nimejifunza jinsi ya kutengeneza tambi na jinsi ya kutengeneza chapati, jinsi ya kutengeneza juisi, jinsi ya kutengeneza chipsi mayai ya viazi lishe. Na hapa ninategemea nikitoka hapa niende kujipanga kwa ajili ya kuweza kwenda kulima na kuweza kuja kuwauzia watu wa sokoni, kuja kuwauzia watu wa shuleni, kuja kuwauzia watu wa hospitali. Na hapa nategemea kwenda huko mitaani kwa ajili ya kwenda kuendelea kutoa elimu ili watu waweze kuwa kama mimi ambaye nimeweza kupata mafunzo haya ya viazi lishe. Na hapa nilipo ninajipanga, matarajio yangu ni kwenda kulima kwa ajili ya kujipatia kipato na kwa ajili ya kufanya biashara ya viazi lishe.
Mnufaika mwingine ni Mahuno Musa ambaye pia ni mkulima.
Tuliletewa na mbegu ya viazi lishe mwezi wa 5 pale. Tumepanda na tukapewa mafunzo ya upandaji wa viazi lishe, na kwa sasa tumeletewa mafunzo ya matumizi ya jinsi ya kuzalisha vitu mbalimbali kutokana na viazi hivyo kwa sasa.
Rehema Elia Chomo, mwanafunzi wa shule ya msingi Bogwe, pamoja na kufurahia somo la mapishi yatokanayo na viazi lishe, akawa na ombi kwa FAO.
Tunaomba waweze kutuletea mbegu zaidi ili na sisi tuweze kupanda, tuweze kupata lishe bora.
Naye mratibu wa lishe katika halmashauri ya mji wa Kasulu Noadia Rubaradi akaelezea faida ya viazi lishe.
Viazi vya lishe hivi vina virutubisho vya kutosha ambavyo huimarisha lishe ya watoto. Vilevile huzuia magonjwa kama vile magonjwa ya macho pamoja na ngozi. Katika halmashauri hii kwa kipindi cha nyuma tulikuwa hatuwezi kupata viazi hivi, lakini kwa kuwezeshwa na shirika hili viazi hivi huzalishwa na wakulima katika maeneo mbalimbali, na vile vile shirika hili husaidia kutuwezesha namna ya kuandaa chakula, na vile vile tumefanikiwa kufanya jiko darasa. Tumeweza kutengeneza uji wa viazi lishe, tumetengeneza chapati, tumetengeneza tambi pamoja na mandazi. Kutokana na elimu tuliyoipata kwa wawezeshaji kutoka shirika la FAO, halmashauri itaweza kupunguza tatizo la utapiamlo kwa kiasi kikubwa.
Christopher Kisunzu, diwani huyu wa kata ya Mgubone Kasulu, pamoja na kuahidi kusambaza elimu ya lishe, akaona mbali zaidi.
Hamasa imekuwa kubwa na tumelibeba, tumelichukua. Sisi kama viongozi tutaenda kulifanyia kazi.
Ili elimu hii ya lishe iweze kusambaa kata nzima kupitia kwenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa, lakini pia kwa makundi mbalimbali, ili tuondokane na vijana wetu au watoto wetu kukosa huduma hiyo ya vitamini A.
Afisa kilimo wa halmashauri ya mji wa Kasulu Halima Abubakar akafunguka zaidi faida za ushiriki wa wanafunzi na jinsi ya kuhakikisha kwamba kuna uendelevu wa mafunzo.
Mafunzo haya ni muhimu sana kutolewa, lakini pia kitu kimoja kizuri, wameshiriki wanafunzi ambao wataliendeleza zao hili, lakini sisi pia kama serikali tunashukuru sana FAO kwa sababu zao hili ni muhimu kwa afya kwa wananchi wa Kasulu, lakini pia ni zao ambalo litatuongezea kiwango cha kipato, kwa sababu pamoja na malengo ya kuongeza lishe kwa jamii pia itasaidia kipato, hususan ukizingatia kwamba wananchi wamefundishwa jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali zinazotokana na zao hili la viazi lishe. Kwa hiyo tunawashukuru sana FAO, na sisi kama serikali hii itakuwa ni moja ya ajenda yetu endelevu kwenye kila vikao, lakini pia kwenye bajeti yetu tutatenga fedha kwa ajili ya kuendeleza zao hili.
Lakini mradi wa KJP wenyewe umejipanga vipi kutokana na mwitikio huu? Aaron Masalu ni afisa kiungo wa mradi huo.
Kwa niwahakikishie wakulima kwa msimu unaokuja tutakuwa na mbegu za kutosha, wakulima wataweza kulima mashamba makubwa, lakini hata kwenye mashamba darasa, hata kwenye taasisi.
Kwa afya ya familia, kwa afya ya kwako, kwa afya ya familia, kwa afya ya kwako.
Na hatimaye furaha ya mafunzo ya matumizi ya viazi lishe ikawa dhahiri zaidi.
Viazi lishe, kula viazi lishe. Hapo mimi naingia sasa, kula viazi lishe kwa ajili ya afya ya familia na afya ya jamii kwa ujumla. Kula, kula, kula viazi lishe, viazi lishe, viazi lishe, viazi lishe, viazi lishe.
Ama hakika viazi ni lishe, jawabu kiuchumi na kiafya. Shukrani sana Assumpta Massoi na FAO Tanzania kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni wasaa wa mashinani, tunakwenda nchini Yemen kumsikiliza mkimbizi wa ndani Ali Muhammad akizungumzia madhila wanayopitia katikati ya janga la ugonjwa wa corona au COVID-19, huku mashambulizi nayo yakiwakumba, lakini UNICEF iko pamoja nao.
يعني كل ما معاك انتهى، لدرجة والله العظيم تبكي تهدي على نفسك.
Fikiria pale mali zako zinapopotea. Inafikia wakati najiliwaza kwa kulia.
لو خسرت نفسي عادي، بس ما فيش أخسر واحد منهم.
Ni sawa basi hata nife, lakini si kwa watoto wangu. Nimesikia kuhusu ugonjwa wa korona na nimesikia ni hatari sana.
سمعت عن مرض كورونا وسمعت انه خطير جدا، لكن ما يعني لدرجة انه فكر 1000 مرة في اليوم، لكن من يأتينا منين؟
Lakini nifanye nini? Nafikiria hili mara 1000 kwa siku. Lakini nani anipe mlo kwa familia yangu? Na hapa kama ingelikuwa ni uwezo wangu, si mimi wala watoto wangu wangelitoka nje ya nyumba hadi korona itokomezwe.
والله العظيم لو بيدي والله ما يخرج واحد مع ولا أنا، لما ينتهي صار هذا والضرب ولا معنا إلا نقول لا حول ولا قوة إلا بالله.
Nikisalia nyumbani, hatupati mlo. Nifanyeje? Ninachoweza kusema hilo ni utashi wa Mungu.
Shukran sana Ale Muhammad kwa ujumbe huo, na bila shaka Umoja wa Mataifa utaendelea kuwa nanyi. Nami basi kufikia hapo ndivyo nahitimisha jarida letu kwa leo. Hadi kesho kwa habari na makala kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Usisahau kutufuatilia kwa karibu tukikuhabarisha kila kinachojiri katika mjadala wa wazi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaoanza kesho. Na kumbuka unaweza kupata matangazo na taarifa nyingine na kujifunza Kiswahili kwenye wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa kadha wa kadha, na tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter kwa jina hilo hilo HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.